Niite nami nitakuitikia Media.
Mungu hakuachi, kaahidi kweli, ajua maana ya machozi.
Msikilizaji mpendwa, moyo wangu na furaha tele siku ya leo, siku ambayo tunaanza kuangalia mtiririko wa masomo tukiangalia maisha ya rafiki yetu Yakobo. Series ama mtiririko huu umejengwa katika kitabu cha Mwanzo. Neno kuu katika masomo yetu haya linasema, nilimchagua Raheli na sio Lea. Mwanzo sura ya 29 fungu la 15 mpaka 18, Biblia inasema Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Yakobo aliishi na kumtumikia mzee Laban kwa makubaliano kwamba baada ya miaka 7 angepewa Raheli kuwa mke wake. Yakobo alimpenda sana Raheli na alikuwa radhi kutumika kwa kipindi chote hicho cha miaka 7 ili hatimaye ampate Raheli kama mke wake. Baada ya miaka 7, siku ya kumuoa Raheli ilifika, na siku inapofika mzee Labani alifanya mbinu, Yakobo akalala na Lea akidhani ni Raheli. Msikilizaji, ili ampate Raheli ilimpasa Yakobo atumike tena miaka mingine 7. Yakobo alikuwa na hiari ya kukubali kutumika miaka hiyo 7 au abaki tu na Lea kama mke wake. Kwa sababu hii Yakobo alikubali kutumika kwa miaka mingine 7 ili ampate Raheli kama mke wake, licha ya kuwa tayari alikuwa na mke, yaani Lea. Kwa Yakobo, Lea alikuwa mke, lakini hakuwa mke aliyemkusudia. Najua una kazi. Je, ndiyo kazi uliyoikusudia? Najua watoto wako wana tabia. Je, ndizo tabia ulizozikusudia? Najua una afya. Je, ndiyo afya uliyoikusudia? Msikilizaji mpendwa, kusudio la Yakobo lilikuwa kumpata Raheli awe mke wake, lakini licha ya Yakobo kufanya yote ili atimize lengo hilo, Labani alimchezea mchezo kwa makusudi na Yakobo alimkosa Raheli kwa wakati ule. Kuna mtu naongea naye siku ya leo, amefanya kila kitu ili apate matokeo fulani maishani, lakini hajapata matokeo hayo. Pengine umesoma lakini huna kazi, umejitunza lakini huna ndoa, umefanya biashara kwa bidii lakini mtaji haukui, umetumia dawa inavyostahili lakini maradhi hayaondoki katika mwili wako, umesomesha watoto na kuwafundisha maadili mema lakini watoto hawaeleweki, unajaribu kufanya yote kama mke au mume lakini mwenzako ndiyo haachi kukusaliti au kukuletea makwazo yasiyoisha. Msikilizaji, naomba nisikilize kwa makini na kutia moyo siku ya leo. Usiache kufanya sehemu yako kwa uaminifu na usikubaliane na mawazo au imani kwamba hutafikia lengo au kusudio lako. Kwa maneno mengine, ni kama ulikusudia kumpata Raheli na juhudi zote ulizofanya ulistahili kumpata Raheli, lakini umeishia kumpata Lea ambaye kwa kweli sio chaguo lako. Mkubali Lea, lakini amini kwamba hatimaye utampata Raheli wako, chaguo halisi la moyo wako na tamanio lako. Kwa maneno mengine, kubali hicho ulichopata, lakini amini kwamba hicho si chochote. Amini kwamba kwa maombi na jitihada nyingi bila kukata tamaa, hatimaye utapata chote ulichotamani, chote ulichokusudia kukipata. Fuatana nami wiki ijayo ili kujua yaliyoendelea kwa Yakobo, kielelezo chetu kwa majuma kadhaa kuanzia siku ya leo. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Baba, wewe unajua yale ambayo tulipokuwa tunaanza safari yalikuwa ni matamanio, zilikuwa ni njozi zetu. Mfalme wa amani, kwa sababu ambazo hata hatuzielewi, kuna njozi ambazo zimeondoka kwetu. Ni kama tu Yakobo alifanya kazi kwa miaka 7 akitegemea hatimaye atampata Raheli, lakini anaishia kumpata Lea. Bwana, katika maisha yetu tumewapata kina Lea wa aina mbalimbali.
Tofauti na matarajio, matamanio na makusudio yetu. Siku ya leo Bwana, tunakuja kwako. Tunajua ya kwamba hatimaye Yakobo alimpata Raheli. Tusaidie Bwana, tusiishie tu hapa tulipofika. Tupatie moyo wa Yakobo kuendelea kujitahidi, kuendelea kuliitia jina lako, ili hatimaye tukampate Raheli yule ambaye ndiye kusudio letu hasa. Yesu, Jumatano ya leo tunaomba tusaidie tumpate Raheli yule ambaye alikuwa ndiyo kusudio letu. Ikiwa utaingilia kati, yote yanawezekana. Tunajua umeshatutendea mengi Mungu wa mbinguni. Kwako peke yako ndiko tunakoweza kuyapata, kwa sababu wewe ndiye Baba yetu. Tutendee mema Jumatano ya leo, katuonekanie tukaweze kuzishuhudia nguvu zako, kwa sababu wewe ndiye Baba yetu. Tunaomba tukishukuru kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.